Ni round ya kwanza.
Naam, ni raundi ya kwanza, pambano la raundi 8. Bismark Saah ni huyo ambaye mwenye glove za blue, lakini bukta yenye rangi ya kijani, njano pamoja na blue, akiwa na ring boot zake nyeupe. Lakini LUQMAN KIMOKO huyu mwenye glove nyeusi pamoja na bukta yake ambayo imeandikwa Mafia yenye rangi nyekundu, ama damu mzee, pamoja na teti yake nyeusi, anatoka red corner. Lakini pia nikwambie tu LUQMAN KIMOKO ni bondia kutoka Mafia Boxing Promotion, lakini pia ni bondia nambari 7 kwa ubora nchini Tanzania kati ya mabondia 86, na ni pambano la super featherweight, ni raundi 8. Hii ni raundi ya kwanza na ni pambano la kwanza la kimataifa katika usiku wa knockout ya mama msimu huu wa pili ama fezi ya pili, ambapo mgeni rasmi ni Waziri Mkuu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Mimi naitwa Somba, mwenzangu ni Juma Choki pamoja na Said Hamis Juma Isa. Lakini pia vile vile nikwambia unatupata mubashara kabisa kupitia Wasafi TV, Mafia Online TV, lakini pia itakapotimu saa 3 kupitia televisheni ya taifa nikiwa namaanisha TBC, utapata kufahamu na kutazama mapambano haya mubashara. Lakini pia vile vile tayari Gerson Msigwa, kiongozi huyo ukimuona kabisa unajua kibegi cha pesa ya mama ama knockout ya mama basi itasoma vizuri leo. Na kwa namna ambavyo amesema bondia yote atakayoshinda kuna mpunga upo kwa maana fedha, lakini pia kwa knockout pia kama kawaida, na kwa wale ya mikanda milioni 10 itapatikana. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, X pamoja na mitandao mingine, lakini pia nikwambie tu mama amesema leo mambo yatakuwa bull bull kwa sababu kibegi kimetuna zaidi. Juma Choki.
Yeah. Kama tunavyoona hapo tunaona mchezo mzuri kwa maboksa wote wawili. Kwa raundi hii ya kwanza tunaona LUQMAN KIMOKO ameonyesha utulivu wa hali ya juu. Pia huyu Bismark Saah ni anaonekana ni boxer mwenye experience kwamba kama unavyoona mchezo wake anavyocheza. Pia Lukman nimependa jabu yake, anapiga jab stick, anapiga jab, anatembea, ana bobbing, anaangalia wapi apige, lakini hii kwa sababu raundi ya kwanza, ngoja tuone raundi ya pili itakuwaje. Na hii raundi ya pili itaonyesha mchezo mzuri wote kwa maboksa wawili, kwa maboksa wote wawili.
Kuna namna ambavyo Bismarck anacheza kama anamruhusu Lukman ashambulie, kama anataka kummaliza energy mapema au ni kama mbinu ya mchezo, kwa sababu nikitazama unaona namna ambavyo akianza na right anamaliza na jab, na southpaw yake ni hatari.
Huyu Dismas ni boxer mzuri pia, anampima energy ya Lukman. Je, yupo vipi? Energy yake ipo vipi? Kwamba Lukman anabidi aweze kutulia hivyo hivyo, aoneshe utulivu wa hali ya juu mpaka raundi zote zitakapotimia.
Mwisho wa round ya kwanza. Mwisho wa raundi ya kwanza. Hii ni bout kati ya second out of three. Na sasa ni round ya pili.
Naam, ni raundi ya pili ya pambano la kimataifa la kwanza usiku huu. Ni pambano la raundi 8, Bismark Saah kutoka nchini Ghana dhidi ya LUQMAN KIMOKO kutoka Mafia Boxing Promotion. Nataka tu nikwambie kitu kuhusiana na Lukman kuhusiana na kile ambacho kimetokea katika rekodi yake kwa namna ambavyo anapigana, lakini pia vile vile nikupe walau takwimu. Pambano lake la kwanza bwana ilikuwa ni tarehe 23 mwezi wa 3 2022 ambapo alitoka sare dhidi ya Ali Mazome kutoka pale Morogoro, na leo anacheza na Bismark Saah. Lakini pia vile vile tutapita walau kwa uchache kuhusiana pia na Bismarck mwenyewe, lakini pia aina ya mtindo wa uchezaji. Juma Chok, ulisema kama Bismarck anasubiri energy ya Lukman ianze kupungua, aanze kushambulia. Lakini mimi naiona fight ya akili zaidi, wanapigana kimahesabu.
Ni fight nzuri, fight ya kimahesabu. Pia nimependa LUQMAN KIMOKO performance yake ya mchezo anaoicheza. Pia huyu Max anaitwa nani huyu?
Anaitwa Bismarck Saah.
Bismarck Saah.
Bismark Saah pia nimependa utulivu wao, yaani kama maboxer wote wana utulivu wa hali ya juu hapo.
Yeah.
Kwa hiyo nimependa vipi hapo kwa ndugu yangu Hamis Juma Hamis.
Mi nafikiri ukimtazama Bismarck anacheza kiuzoefu, lakini timing kubwa ambayo alionayo amekuwa akiguard na kuangalia ni namna gani ambavyo anamtiming LUQMAN Kimoko. Lukman amekuwa na ngumi nzito ambazo pengine usipokuwa na gadi nzuri zinaweza zikakuathiri kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo Bismarck itakuwa alimtazama Lukman na amefanyia mazoezi kile ambacho anacho Lukman, kwa sababu ni bondia ambaye ana heavy punch na ikifika ngumi na inakuwa ina pressure, na unaona namna ambavyo amekuwa akiwa na timing nzuri Bismark Sarr akipiga left hook ama akipiga right hook zimekuwa na punch kubwa na zimekuwa na athari kubwa kwa upande wa LUQMAN Kimoko. Kwa hiyo Lukman anapaswa kujiangalia namna ambavyo anapaswa kulinda, kwa sababu unaona vile ambavyo anatumia right hook na left hook ama akipiga ile uppercut, Lukman anapaswa kuweza kujilinda ili isije ikawa athari kwa upande wake.
Na wakati pambano likiendelea, naona kuna ugeni wa waziri wa Wizara ya Habari Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi, naye yupo hapa kwa ajili ya kushuhudia knockout ya mama. Bwana, kuna ugeni mzito, kuna ugeni mzito wakati tunamsubiri mgeni rasmi, lakini pia mawaziri, watu mbalimbali wameendelea kuja na Gerson Msigwa, kiongozi huyu, naye pia anateta jambo.
Yeah, so mchezo, so mchezo. Oh.
Tuendelee na fight, lakini Bismark Sarr
Hey, very good Bismark Sarr. Oh, mikono inafunguka ya Bismark Sarr kwamba, lakini performance za mchezo za maboksa wote nimeona, nimependa.
Mikono inafunguka, mikono inafunguka.
Hii ni fight kali na ya moto kabisa ya mama kweli.
Hii ama bauti hii knockout itapatikana. Kwa nafasi hii niendelee kutambua uwepo wa Mheshimiwa Waziri.
Bwana, ni raundi ya tatu, raundi ya tatu. Southpaw yake mimi nimeipenda, southpaw yake nimeipenda, nikiwa namaanisha kwamba huyu Bismarck na anatumia vizuri stance yake, na southpaw ni yule bondia ambaye anatanguliza mguu wa kulia mbele, orthodox ni yule bondia ambaye anatanguliza mguu wa kushoto mbele, lakini wote wanacheza stance moja.
Moto. Very good
Lakini tazama ambavyo Lukman anashambulia, alafu tazama ambavyo right, umeona right ya Bismarck inapotoka,
Very good.
Ndio
inatoka ina nguvu, lakini pia ndio inayoanzisha mashambulizi.
Yeah, pia nimependa utulivu wa LUQMAN Kimoko kwa raundi hii ya tatu, lakini huyu Bismarck kwamba ni boxer mzuri sana, ni anacheza kwa timing, pia ana utulivu wa hali ya juu, lakini nimependa Kimoko anavyopiga, anavyotembea, anapiga na move, ana score, lakini inabidi aone wapi anapopiga kwa sababu Bismark Sarr ana defense nzuri hali ya juu, afu pia ana mashambulizi ya kustukiza.
ile maana ya international boot ndio hii ambayo tunaiona hapa.
Ya, kabisa kabisa kabisa.
Ukimtazama Bismark Sarr amekuwa na timing ya kuweza kumfata bondia LUQMAN Kimoko, lakini Lukman kutembea kwake pengine kunaweza kumpa faida.
Ya. Very good. Ya, kweli na nimeona nimependa Bismark Sarr anapiga body punch, anapanda juu na chini, anapiga body punch afu anamalizia juu na left hook. Kwa hiyo LUQMAN Kimoko anabidi aweze kupiga na kutembea na aweze kuwa na defense ya hali ya juu. Oh.
Hey.
Naam, Tunaendelea, ni faiti kati ya Bismark Saah kutoka nchini Ghana dhidi ya LUQMAN KIMOKO, lakini pia ni fight ya raundi 8. Tazama ambavyo Lukman anatafuta, kuna kitu anakitafuta. Choki, Umegundua
Ya Lukman nimegundua kuna kitu anakitafuta, aweze kuwa wapi aweze kumuhini huyu Bismark Saah.
Bismark Saah?
Bismark Saah pia nimependa defense yake, na defense nzuri pia, ana utulivu wa hali ya juu pia, mashambulizi yake yanakuwa ya kustukiza. Kwa hiyo LUQMAN KIMOKO anabidi aweze kucheza na tahadhari pia na aweze kuwa na defense ya hali ya juu, lakini nimependa performance yake ya mchezo, anapiga jab vizuri, anatoka na bobbing.
Naam, raundi ya 5, na nikiwa namaanisha katika raundi 4 ambazo mpaka sasa imefikia, zimesalia raundi 4. Pambano la kwanza la kimataifa, stance moja, wote wanashambulia, wote wanacheza. Bwana, niambie kitu Juma Choki kuhusiana na right. Bwana, umeona kuna namna ambavyo akiachia right kama anaachia right hook Bismark Saah.
Ya raundi hii wameamua wakanyage wabadilishane makonde kwamba weka tuweke, weka tuweke kwa maboksa wote wawili. Au unaonaje ndugu yangu Hamis Juma Hassan, kwa upande wako unasemaje kwa maboksa wote wawili kwa raundi hii ya nne iliyoingia, performance zazo za mchezo zimekuwaje, zimebadilika vipi kwa raundi hii iliyokuja?
Of course ni raundi ambayo imebadilika ukilinganisha na raundi tatu ambazo zimekwisha kupita. Raundi hii mabondia wote wamefungua. Unamwona hata Bismark Saah gadi anaweka kwa timing, haeki vile ambavyo alikuwa anaweka katika raundi zilizopita, na hii inaweza ikampa faida Lukman kwa sababu amekuwa akirusha ngumi kwa haraka, na unaona namna ambavyo anatumia zile right hook, lakini pia namna ambavyo anapiga kutafuta kumlegeza ama kumaliza nguvu bondia mwenzake ama mpinzani wake Bismark Saah, na pengine asipokaa vizuri zile ngumi ambazo zinamgusa kwenye tumbo zinaweza zikamchosha na akashindwa kuweza kufanya ile high guard tunaweza tukasema, na inaweza ikawa ni hatari kwa upande wake.
Yeah. Very good. Yeah, kabisa.
Umeona ngumi ambazo anazirusha LUQMAN KIMOKO na
Very good. Yeah.
Raundi ya 4 Bismark Saah amekubali.
Oh. Ah, no, ni underbelt.
alikwenda kugusa juu.
Lukman amepiga underbelt na refa anamwangalia Bismark Saah kwamba anaendeleaje hali yake mpaka kwa sasa. Amepiga underbelt amepiga LUQMAN KIMOKO. Kwa hiyo tumuone hali yake itakuwaje mpaka sasa.
Na inapotokea mpinzani anakupiga chini ya mkanda, utaratibu unakuwaje?
Utaratibu haiza itakuwa kama alofanya Kimoko hapa ni hali tu ya mchezo, ni bahati mbaya, ndio maana refari hajaamua kumkata point, lakini kama ingekuwa ya makusudi angeweza kukata point. Lakini nimependa performance zao za mchezo, wote wawili wanapiga weka tuweke.
Bwana,
Wow.
LUQMAN KIMOKO ametia gadi, anapiga vizuri.
pambano la kiume, yes.
LUQMAN KIMOKO anaingia ndani, anapiga weka tuweke. Safi, nimependa performance ya LUQMAN KIMOKO, anapiga
Kapiga double combination za Bismarck.
Bismarck amekataa kuweza kuwa mnyonge, anamwambia LUQMAN KIMOKO kwamba ukitupa nami natupa, na umeona ni kwa namna gani ambavyo wote wamekuwa wakiweka zile gadi kwa timing kubwa kweli kweli, kwa sababu wote wanarushiana makonde, inaweza ikawa na athari kubwa namna ambavyo anarusha left hook kwa kimo chake Bismark Saah, endapo itamfika kweli kweli LUQMAN KIMOKO inaweza ikawa na athari, na kama hana energy ya kutosha inaweza ikamwangusha.
ya kabisa kabisa. Oh. Ya, na nilichogundua nimeona huyu Bismark Saah kwamba ana timing LUQMAN KIMOKO aweze anapiga jabu ya uongo imadi aweze kuingia ndani, atiming aiza aweze kupiga body punch afu amalizie na left hook. Lakini nimependa LUQMAN KIMOKO performance yake ya mchezo, namwangalia vizuri na pia anapiga jabu ya kumfukuza, pia anakwenda kushoto na kulia, ana very good.
Naam, raundi ya 5, pambano la raundi 8, pambano la mabondia wote ambao wanatumia stance na moja, double punch kutoka kwa LUQMAN KIMOKO. Anapiga combination, anapiga body, anapanda juu, lakini Juma bado guard ya Bismarck imekuwa ngumu kufunguka licha ya body punch ambazo anapigwa, lakini ameonyesha kuto kunyong'onyea wala kuto kuonyesha kwamba anapokea maumivu.
Ya, kweli kweli ndugu yangu Somba kwamba tunamwona huyu Bismark Saah kwamba ana defense ya hali ya, ana defense nzuri sana, na pia nimependa LUQMAN KIMOKO pia anavyopiga, anavyotembea, anapiga jab vizuri, anapiga right, anatoka, ana bobbing, anaenda kushoto na kulia. Huu ndio mchezo mzuri kwamba akiweza kucheza hivi ataweza kusurvive kwa raundi zote hizo nane zitaweza kufika. Lakini pia nimeona huyu Bismark Saah anamvizia, anategea kwamba Kimoko aweze kujisahau, aweze kupiga ngumi kali, aweze kumpeleka chini. Au unaonaje kiupande wako ndugu yangu Hamis Juma Hassan? Nipe maoni kwa raundi hii ya tano iliyofikia kwa maboksa wote wa wawili.
Na ukimtazama bondia Bismark Saah si mnyonge kwa sababu hata namba zake bado zimeendelea kumfavor. Amecheza takriban buti sita ambazo katika buti hizo sita ameshinda mapambano manne, mawili akiwa ni KO, lakini akipata sare ya mapambano mawili, na hii inakudhihirishia ule ubora ambao alio nao. Hata nchini Ghana pale anashika nafasi ya tatu, na hii nafasi ya tatu obviously kwa kile ambacho nakiona mtazamaji, sio bahati mbaya, na kitu ambacho anakionyesha hapo, amekuwa akigadi vizuri, lakini pia LUQMAN KIMOKO amekuwa akitupa ngumi ambazo pengine anatafuta kuweza kupoteza energy kwa bondia Bismark Saah ambaye ameendelea kuwa imara, hasa yale mazoezi ambayo anafanya, ngumi ambazo anapiga kwenye belt, ngumi ambazo anapiga kwenye bodi zimekuwa hazimbabaishi Bismark Saah, lakini Bismark Saah amekuwa akinyosha mikono na kutafuta namna gani ambavyo anaweza akamgusa kwenye mwili, na umeona namna ambavyo anatumia left hook ama akitafuta ile uppercut ambayo pengine ikimfika kisawasawa LUQMAN KIMOKO, tunaweza tutazungumza mengine hapa.
Ya, ni kweli.
Choki, kuna namna ambavyo kitu kinanishangaza. LUQMAN KIMOKO yeye anashambulia, lakini kadri anavyoshambulia ndivyo ambavyo yeye anakatiwa ringi na mpinzani. Tazama namna ambavyo anacheza raundi hii.
Ya, raundi hii LUQMAN KIMOKO amefocus sana kwenye kutembea kwa kombo, hata mashambulizi yake anavyopiga jabu yake haifanyi mpinzani wake ashindwe kuingia ndani, lakini pia nimependa performance yake ya mchezo, nimependa jinsi anavyocheza kwamba akicheza hivyo ataweza kusurvive kwa raundi zote nane, lakini Bismark Saah kwamba ni mtu wa kuforce na sasa hivi ameamua kumkatia ringi kwamba aweze kucheza sana ndani.
Namna ambavyo anashambulia Lukman, namna ambavyo anashambulia Bismark ni hatari,
Raundi ya sita ya pambano la raundi 8, LUQMAN KIMOKO huyo mwenye glove nyeusi na bukta yenye rangi nyekundu kutoka Tanzania, kutoka katika gym ya Mafia Boxing Promotion Southpaw ya aina yake. Lakini pia Bismark Saah kutoka nchini Ghana, huyo mwenye glove za blue na bukta yenye rangi tatu, kijani, njano pamoja na blue. Lakini mapambano mawili tayari yametamatika na tumeziona KO mbili. Je, hili linaenda kuingia katika orodha ya KO kama ilivyo KO ya mama? Tutapata majibu baada ya pambano kutamatika, lakini nikukumbushe kwamba main card yetu anacheza Mchanja Yohana. Yeye Mchanja Yohana anatoka Mafia Boxing Promotion gym ambayo gym hii ipo kule Mbezi Msumi jijini Dar es Salaam, miongoni mwa jimu ambazo zinafanya vizuri za kuwatengeneza mabondia vizuri, kuwaweka katika misingi mizuri, promotion ile kwenda shule. Lakini pia mpinzani wake anaitwa Miel Fajardo. Ni pambano ambalo litakuwa lina msisimko aina yake kwa sababu ni pambano la mkanda WBO Global Fly, ambapo pambano hili arena mwenyewe LUQMAN KIMOKO dhidi ya Bismark Saah. Raundi hii ya sita inakwenda, ni Lukman ameamua kuendelea kutembea.
na
Choki.
asipotembea Dauka Somba inaweza ikawa ni hatari kwake kutokana na Bismark Saah anamkatia ringi, lakini pia anamtafuta aweze kugusa pengine kumpa panchi ya paji la uso ambayo inaweza ikawa na athari kubwa. Na hata ukiangalia face ya bondia LUQMAN KIMOKO ni inakupa majibu ya kuwa ngumi ambazo anakutana nazo ni ngumi zenye uzito mkubwa kweli kweli, lakini ameendelea kuwa mvumilivu, lakini pia ameendelea kuonesha umahiri wake. Hata ukiangalia face yake na kati hadi hivi sasa
Ya kabisa. Naona LUQMAN KIMOKO ameweza kupata cutting kwenye raundi hii. Nahisi kwamba game itakuwa kidogo ina new kiupande wake, lakini tuone, never give up, usikate tamaa mpaka haiwezi kuisha mpaka ishe. Ngoja tuone itakuwaje.
Ndio maana halisi ya International Boot ni all the way up from Ghana, Bismarck. Na kwa upande mwingine Bismarck anaonyesha upinzani mkubwa kwa bondia LUQMAN KIMOKO, na LUQMAN KIMOKO anapaswa kuweza kujiangalia kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu hadi hivi sasa pengine tayari ameshaanza kuwa na pressure, kwa sababu anakati na akiangalia namna ambavyo anashambulia Bismarck. Bismarck kwa sasa hivi ukimtazama gadi imekuwa ni imara kweli kweli, lakini pia akitafuta ile tunaita left hook, na pengine ameshapata ile right hook, na ndio maana unamuona LUQMAN KIMOKO Ana cut katika jicho lake la kushoto, lakini ni upande wa kulia wa Bismark Saah.
Ya, pia nimependa LUQMAN KIMOKO kwamba ujasiri anaoonyesha ni kwamba ana cutting kubwa, lakini aoneshi kwamba ile cutting ni sababu labda kwa
Namuona
From Ghana.
raundi ya 7 pambano la kimataifa. Bismark Saah kama amepewa maelekezo na sekandi wake, nilikuwa namuona anaambia bwana, piga pale pale ambapo wameshaanza kuonesha mpasuko. Na tazama amekuwa akiwa anaanza na right kama southpaw, lakini kuna muda anaanza na jabu.
Yeah, safi.
Yes.
Very good. LUQMAN KIMOKO nimependa left hook yake.
Right snap.
Very good. Kimoko anaonyesha mchezo.
Umezungumza hapo Dauka ya kwamba pengine maelekezo ya mwalimu wa Bismarck amemwambia aweze kupiga pale pale ambapo kuna cut. Inaweza ikawa na faida kwa sababu endapo atampiga inaweza ikamhatarishia kuendelea na pambano kwa LUQMAN KIMOKO.
Yeah.
Hivyo ni faida kubwa ambayo pengine anapaswa kuitumia Bismark Saah.
Itakapotimu saa 3 pambano hili pia utalipata mubashara kupitia TBC. Nikukumbushe kwa sababu sasa unatupata kupitia Wasafi TV, lakini pia unatupata kupitia Mafia Online TV. Nikukumbushe main card yetu ni Mchanja Yohana dhidi ya Melford Jado kutoka kule nchini Filipino. Ni pambano la mkanda wa WBO Global, na sasa hii ni raundi ya 7 baina ya Bismark Saah kutoka nchini Ghana dhidi ya LUQMAN KIMOKO. Choki kati ya Kimoko imefanyiwa namna kidogo kusivuje, lakini Bismarck analenga pale pale
Wow, amerusha ngumi ile hapa kati.
Bismarck amepiga right hook nzuri sana kwa Kimoko. Pia ningependa Kimoko angerinda sana ile sehemu ya kati aliyoipata, kwa sababu Bismark Saah analenga pale pale kwenye ile kati aliyoipata LUQMAN KIMOKO. Kwa hiyo angebadilisha mchezo, angetembea, asingeweza kubishana naye, angepiga jab, angepiga right, angetoka, angeweza kuwini mpaka hii, angesurvive mpaka raundi zote zikienda kuisha. Lakini namuona huyu Bismark Saah amezidi kumkatia ringi LUQMAN KIMOKO na kumpiga mashambulizi ya ndani ya kumchosha, ya kumpiga mashambulizi makali.
na imesababisha hata jabu yake sasa hivi haishuki.
Kwa hiyo haishuki.
Ukitazama jabu ya Kimoko imesimama, tazama ambapo tazama anavyoanza, lakini jabu yake imesimama pale pale kwa ajili ya kulinda.
Imesimama. Yeah. Yani kwamba focus kwamba kuipiga kweli jabu aweze kumfukuza mpinzani. Ndio maana Bismark Saah ana uwezo wa kuingia ndani kwa sababu hata ile jabu anayoipiga Kimoko sio nzito. Sema very good left hook nzuri, right left hook kwa LUQMAN KIMOKO. Da, bwana leo haiwezi kuisha mpaka ishe. Leo kweli kazi kazi bila kuchoka kabisa.
Haiwezi kuisha.
Lakini anaonyesha umahiri mkubwa LUQMAN KIMOKO kwa
Na
Yeah.
namna ambavyo anashambuliwa na namna ambavyo anaweza kulinda.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Pengine ingekuwa bondia mwingine tungekuwa tunazungumza mengine kwa sababu
Yeah, very right hook kwa Bismark Saah. Yeah. Bismark Saah ameamua kumkatia ringi Kimoko na aweze anataka ampige.
anahitaji kumaliza.
Ya nane.
Raundi ya 8 ya mchezo na ndo raundi ya mwisho katika
pambano la raundi 8 ni raundi ya mwisho na ni pambano ambalo linamkutanisha Bismark Saah kutoka nchini Ghana, bondia nambari 3 kwa ubora kati ya mabondia 21 dhidi ya LUQMAN KIMOKO, yeye ni bondia nambari 7 kwa ubora dhidi ya mabondia 86 kutoka hapa nchini Tanzania. Unatupata mubashara kupitia Wasafi TV, lakini pia ifikapo saa 3 usiku utatupata kupitia TBC, huku mgeni rasmi akiwa ni Waziri Mkuu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Hii ni knockout ya mama msimu wa pili, knockout mbili tayari katika usiku wa knockout ya mama tumeshaziweka kibindoni. Tunasubiri, je, hii itakuwa ni knockout ama la? Bismark Saah kutoka Ghana, huyo mwenye gloves za blue, mwenye bukta yenye rangi tatu yenye kijani, njano pamoja na blue, analenga pale pale ambapo palipokuwa na cutting, inasababisha sasa jabu yake LUQMAN KIMOKO mwenye gloves nyeusi, bukta nyekundu kutoshuka. Je, kwa namna ambavyo unatazama Lukman kuna kitu analinda ili mradi amalize isiwe KO, maana cutting inazidi kwa kubwa kadri muda ambavyo unavyosogea.
Kwa raundi hii ya 8 ningependa kuona LUQMAN KIMOKO angeweza kujilinda sana kwa raundi hii, kwa sababu kwamba amekutana na curtain kali. Pia huyu Bismark Saah anataka amalize hii mechi kwa knockout, ndio maana unamuona ana focus sana kucheza ndani. Na pia nimependa sana LUQMAN KIMOKO mashambulizi yake, anapiga combination nzuri, pia ana Anaweza kujilinda vizuri mpaka raundi hii inayofuata.
Nimkumbushe pia mtazamaji Dauka Somba, bondia huyu Bismark Saah si bondia mnyonge mnyonge, kwa sababu moja kati ya fight zake zilizopita mbili, fight ya mwisho aliweza kushinda dhidi ya bondia Beni Lampet, lakini pia fight yake ambayo ilipita kabla ya hiyo ilikuwa ni dhidi ya bondia John Zile ya mwezi wa 4 tarehe 2 mwaka huu 2024.
Naam.
Na fight hii nikwambie tu bondia huyu John Zile ni bondia ambaye anakwenda kucheza leo dhidi ya Fadhili Majia, bondia namba 1 hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo inaweza kukupa majibu tosha tu. Na kati ya fight hiyo yeye dhidi ya bondia huyo John Zile ni fight ambayo ilimalizika kwa sare. Kwa hiyo LUQMAN Kimoko ana jukumu kubwa la kuhakikisha anaweka heshima ama analinda heshima akiwa katika ardhi ya nyumbani. Hapa tunazungumza ni international bout ambayo inaendelea, ikiwa ni raundi ya mwisho. LUQMAN Kimoko kutoka Tanzania, lakini Bismark Saah ni bondia kutoka nchini Ghana. Hadi hivi sasa tunaweza tukasema kwamba ngoma bado ni ngumu. Lukman anazuia, lakini pia Bismark Saah anaendelea kushambulia, na kwa namna moja ama nyingine Lukman amekuwa akilinda sana ile kati ambayo yuko nayo ili isije ikaleta madhara kwa upande wake, hasa ya knockout.
Choki zimesalia sekunde kadhaa pambano kuweza kumalizika. Tupe tathmini ya fight namna ambavyo
Kwa mantiki hii, kufuatana na uamuzi wa majaji, mshindi wetu kwenye bauti hii kwa majority decision si mwingine, the winners is all the way from Tanzania, red corner, LUQMAN Kimoko.
Ni LUQMAN Kimoko ametangazwa mshindi dhidi ya Bismark Saah kutoka nchini Ghana.